Alhamisi ya Septemba 20 ya mwaka 2018. Matumaini yangu mzima wa afya njema kabisa popote pale ulipo. Mimi pia ni mzima na nina furaha tele kuwa hapa mbele ya skrini yako kukuletea uchambuzi wa magazeti. Kwa kawaida tunaangalia habari zote ambazo zimeandikwa kwenye kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yetu ya Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo. Karibu sana sana. Kabla ya kuanza kuangalia yaliyoandikwa humu, nikutajie tu msamiati wetu wa leo ambao ni neno runda. Maana ya neno runda ni shindwa kukua vizuri kwa kukosa lishe bora. Kwa maana nyingine dumaa. Hiyo ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Karibu sana, ungana nami Janet Mesomapya. Naanza na gazeti la Daily News. Kwenye ukurasa wa mbele kuna habari mbalimbali. Moja kati ya habari hizo ikiwa ni makandarasi waanza kulaza reli katika mradi wa treni ya umeme SGR. Ni habari kubwa kabisa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Daily News. Nyingine ikiwa ni wizara zote za serikali zaanza kutumia mfumo mpya utakaopunguza gharama na kuongeza ufanisi. Unaweza ukasoma kuhusiana na mfumo huu mpya unafanyaje kazi kwenye gazeti la Daily News kwa siku hii ya leo. Habari nyingine ni spika wa bunge atoa rai kwa serikali kupeleka bungeni makubaliano ya silaha za kibaiolojia ili bunge liridhie. Ni habari nyingine, moja kati ya habari kubwa siku hii ya leo kwenye gazeti la Daily News. Na mwanamfalme William wa Uingereza kutembelea Tanzania wiki ijayo kwenye safari ya kikazi. Ni habari nyingine pia kubwa kabisa kwenye gazeti hili la Daily News. Kwa upande wa habari za michezo pamoja na burudani, ambao ni ukurasa wa nyuma huu, pia kuna habari mbalimbali. Moja ikiwa ni Simba yajipanga kufufua matumaini ya kushinda dhidi ya Mbao leo. Mechi kupigwa CCM Kirumba na inategemewa kuwa ngumu kwa pande zote mbili. Ni habari kubwa ya michezo hiyo kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Daily News. Lakini pia tunaona maajabu yazidi kujitokeza ligi kuu, biashara Mara ya ibana Azam uwanja wa Karume. Ni habari nyingine hiyo ya michezo. Mashindano ya golf ya Nyerere Masters bado kizungumkuti, kuna hatihati yasifanyike. Ukipata nakala ya gazeti hili utajua kwa nini mashindano haya ni kizungumkuti na kwa nini inawezekana yasifanyike. Lakini pia chui yaifunga faru kwa mbinde katika mashindano ya taifa ya mpira wa wavu yanayoendelea Dodoma. Hizo ni habari kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Daily News. Unaweza ukapata nakala yako ili kusoma kwa undani kabisa. Kwa upande wa gazeti la HabariLeo, habari kubwa kwenye ukurasa wa mbele ni ofisi ya waziri mkuu imetahadharisha Watanzania dhidi ya matapeli wa kwenye mtandao wa Facebook wanaotumia jina la Kassim Majaliwa kutapeli wananchi kwa kuambia wanatoa mikopo ndani ya dakika 45 kwa kutumia tovuti ya www.boreshamaisha.ml. Hiyo ni tahadhari kwa wananchi wote. Unaweza ukasoma undani wake kwenye gazeti hili la HabariLeo. Lakini habari nyingine ni serikali haitaagiza tena vyuma kutoka nje kwa ajili ya ujenzi wa reli za kisasa, badala yake utatumia chuma cha Liganga. Ni habari nyingine pia hiyo kutoka gazeti la HabariLeo. DC wa Ilala Sofia Mjema amekemea mgambo wanaosimamia usafi kwamba wamekuwa wakidhalilisha wanawake na watoto kwa kuwasweka mahabusu. Ni habari nyingine ambayo undani wake uko kwenye gazeti hili la HabariLeo. Katibu mkuu kiongozi amewaagiza makatibu wakuu na makatibu tawala wa mikoa kutumia miundo mipya ya utendaji kazi ili kuongeza ufanisi na kupunguza gharama kwa serikali. Ni habari ambayo pia imejitokeza kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Daily News. Kwa upande wa habari za michezo na burudani kwenye gazeti hili la HabariLeo, Simba ambao hakuna atakayepona ni habari ya michezo kubwa kabisa hiyo. Lakini pia kocha Stand United adai wachezaji wa Tanzania hawajitambui. Ni kwa namna gani? Yote yameandikwa kwenye gazeti hili la HabariLeo kwenye kurasa za michezo. Kabwili apelekwa kikosi B Yanga. Na habari ya burudani iliyotokea kwenye ukurasa huu wa nyuma wa gazeti hili ni ndoa ya Uwoya na Dogo Janja Kizungumkuti. Kwa namna gani? Pia unaweza ukapata nakala ya gazeti hili ili kusoma kwa undani habari hiyo. Nikushukuru tu kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Endelea kuwa karibu na Daily News Digital kwa habari mbalimbali kwa saa 24, lakini pia pita kwenye tovuti zetu HabariLeo pamoja na Daily News, na tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Jina langu ni Janet Nasoma, pia siku njema kwako.